Naam, wana UKUU wa Mwafrika, naamini mnaendelea vizuri baada ya sikukuu za Idi, basi maisha yanaendelea kama kawaida, na bado tuko Mashariki ya Kati ambapo Irani ameendelea kuonyesha maajabu ambayo watu wa Magharibi hawakuyategemea. Na sasa tunaambiwa kuwa Irani amepiga eneo linalojulikana kama Dimona nchini Israeli, na eneo hili ndipo mahali ambapo hiki ni kituo cha nyuklia na utafiti wa nyuklia basi unafanyikia hapo kwenye kituo hiki cha Dimona nchini Israeli. Na kwa muda anga la Israeli lilikuwa ni kama unajuaga zile fataki, lakini ndio mabomu ambayo yamepigwa kutokea Iran. Na kumbuke mabomu haya, makombora haya, sorry, maana sio mabomu haya, ni makombora ambayo sasa ndani yanabeba mabomu yanayoenda kuleta uharibifu. Ndio maana tumeona mpaka yale mabomu ya vishada yanayobebwa kwenye kombora moja halafu yakifika yanasambaa mara 80, sasa kupitia kombora hili linalojulikana kama Fatah 2, ambalo kwa lugha ya Kiajemi manake ni conqueror, mshindi. Ndio maana wamelipa hilo jina. Kwa hiyo kumekuwa na hivyo sasa. Makombora haya yanapopigwa, basi anga lile la Israeli nakuwa kama ni nini? Ni kama ni zile fataki. Nafikiri tunajuaga wakati wa sikukuu hizi za iwe mwaka mpya, iwe Christmas, iwe sikukuu zozote, fataki zikipigwa. Kwa hiyo ndivyo inakuwa. Kwa kifupi ni kuwa anayetawala sasa anga la Israeli ni Iran, maana kwa sababu ya makombora ambayo amekuwa akipiga akirusha upande huu wa Israeli. Na hili linakuja baada ya kwamba Irani wao, kumbuka, walisema sasa hivi wanaenda na kitu kinajulikana kama jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ukinipiga mguu nitapiga mguu, ukinipiga kichwa nitapiga kichwa. Hii ni kuwa Marekani walilipua eneo la Natanz ambapo kuna aminika kuna urutubishaji wa urani wa Irani hapo Natanz. Na hii Natanz sio mara ya kwanza kupigwa, nafikiri mnakumbuka kwenye vile vita vya siku 12, 12 days war iliyotokea Iran. Lakini mwana UKUU wa Mwafrika, kabla sijaendelea sana, tuna vitabu viwili hapa tunavyoviuza ambavyo kitabu kimoja kinaitwa Laana ya Madaraka, Pesa na Damu, na kingine kinaitwa Mfumo wa Kibabilon na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Vitabu hivi utavipata kwa bei ya shilingi 37,000 tu, kinakufikia popote ulipo. Kwa hiyo tunaomba utatupigia simu kwa namba zinazoonekana hapo kwenye skrini yako. Basi kwa namna hiyo tukiwasiliana popote pale utaweza kutumiwa hiki kitabu na utaweza kukipata kitabu cha namna hii. Asanteni sana. Kwa hiyo baada sasa ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani na kushambulia eneo la Natanz ambalo nimekuambia hii sio mara ya kwanza, ni hii wanashambulia tena kwa mara nyingine. Maana hii kwenye vile vita vya siku 12 ambavyo walipigana kati ya Israeli na Irani mwaka 2025 mwezi wa 6, nadhani mnakumbuka vizuri, baada ya Israeli kuvuruga mazungumzo. Maana imekuwa ni kawaida ya Israeli, wakati wako kwenye mazungumzo, yeye anaenda kuvuruga mazungumzo, anaenda kuishambulia Iran. Na walikuwa kwenye mazungumzo ya maana, walichokuwa nakiongea zaidi ni kuhusu urutubishaji wa urani, ambapo kurutubisha urani, Irani wao walisema tunataka kwa ajili ya matumizi ya kawaida tu ya nishati ya kawaida, labda kama umeme, umeona, kutumia kwa matibabu ya kansa, hii urani kutumia labda kwa mbolea, matumizi ya kawaida. Lakini kwa matumizi ya kawaida kiwango kinachotakiwa urutubishaji basi inakuwa ni 20%, ila Irani walikuwa wamerutubisha kwa 60%.
Maana kutengeneza bomu la nyuklia ni unahitaji urutubishaji wa urani kwa asilimia 90. Kwa kutoka 60 kwenda mpaka 90, unaona ni pafupi sana. Ndivyo hivyo. Sasa na taarifa zinakuja kuwa Iran amekuwa akiudanganya ulimwengu. Hii ni baada ya kombora hili la Khorramshahr 4, ni Khorramshahr 4 nadhani, yes. Ni Sejjil au Khorramshahr 4, wanasema limefanyiwa updating. Wameli-update ambalo limesafiri umbali wa kilomita 4,000 kukifuata kisiwa cha Diego Garcia kilichoko katikati mwa bahari ya Hindi, ambapo kwenye hiki kisiwa ndio kuna joint US and UK military base iliyoko pale. Yani wanashirikiana, ni kambi ambayo wanashirikiana kati ya Marekani na Uingereza. Kwa hiyo haraka haraka watu wa Ulaya pamoja na Trump wamekuwa wakisema Iran imekuwa ikiudanganya ulimwengu. Kwa hiyo yawezekana pia hata bomu la nyuklia Iran wanalo, ila wamekuwa wakiudanganya ulimwengu kwa sababu wao Iran walisema sisi mabomu yetu yanaishia kilomita 2,000. Sasa hili la kilomita 4,000 limewezaje kwenda? Yani limeongezewaje hiyo speed? Kwa hiyo ndio maana unaona hawa watu wa magharibi wameongea hivyo. Lakini tukirudi hapa sasa, kwa hiyo katika haya mazungumzo yalikuwa yamefanyika kwanza Muscat, Oman, hayakuzaa matunda. Yakafanyika Geneva, raundi ya kwanza hayakuzaa matunda. Yakafanyika tena hapo hapo Geneva raundi ya pili. Wakati wako kwenye mazungumzo hayo, ndio Israeli na Marekani wakaishambulia Irani kwa kuua kiongozi mkuu Ayatollah Ali Said Khamenei wakati wako kwenye mazungumzo. Na ukumbuke Iran walisema option zote mbili ambazo, maana Trump alisema kuwa msipokubaliana au tusipoelewana kwenye mazungumzo haya kuhusu nyuklia, utengenezwaji wa bomu la nyuklia, basi tuna option nyingine tumeiweka mezani, ni vita. Tutawapiga, tutaiangamiza nchi yenu yote. Na Iran wakasema sawa, tunasubiri option zote mbili ulizozitoa. Kama mazungumzo ya kifeli mtaingia kwenye vita, tuko tayari. Kwa hiyo hakuna shida, sisi tunawasubiri. Iran ndo walisema hivyo. Basi nafikiri sasa wali underestimate uwezo wa Iran. Kwa hiyo Iran walisema hivyo, na mkitushambulia hivi vita vitakuwa vya kikanda. Hilo wamelitimiza. Na ikaja sasa nini wakati mwingine kuwa okay, popote utakapopiga na sisi tutapiga. Na tuliona wakati ambapo Israeli ameshambulia huku alishambulia nini? Alishambulia kituo cha gesi na mafuta kinajulikana kama Pars, huku ni kusini mwa Iran. Iran naye akapiga vile vile, yani kama alivyosema ni jino kwa jino, naye akapiga Haifa, kituo cha kuchakata mafuta cha Israeli Haifa. Yeye hakupiga Haifa tu peke yake, alipiga mpaka upande wa Saudi Arabia, akapiga, umeona haya, akapiga upande wa Qatar na kwenyewe akapiga tena. Qatar ameharibu kabisa. Okay, akapiga Kuwait, Kuwait na kwenyewe amevuruga kabisa, hawawezi tena kuzalisha mafuta. Kwa hiyo Iran anachokiongea sijajua kwa nini wanashambulia maeneo ambayo Iran amesema na yeye pia vile vile atayashambulia maeneo hayo. Kwa baada ya Natanz kushambuliwa ambapo panaaminika ndio kuna urutubishaji wa urani, baada ya Marekani kwenda pale na mindege yake kwenda kushambulia pale, Irani na wao sasa wamepiga kituo cha utafiti wa nyuklia cha Dimona nchini Israeli. Na taarifa kutoka Israeli zinasema watu 23 wamejeruhiwa. Na unajua taarifa zao huwaga wanazificha. Yaani mpaka waongee hivyo ujue kuna watu wamekufa. Yaani mpaka waongee hivyo ujue kuna watu wamekufa. Sasa huyu ndio Mwajemi. Na mnakumbuka ndugu zanguni, kwenye vile vita vya siku 12 Marekani alitumia haya mandege makubwa hizi tunaita B2 Spirit au B2 Stealth Bomber, ambazo mfumo wake ni wa stealth, ambao sio mfumo unaoonekana zaidi, ni imetengenezwa maalum kwa ajili ya kukwepa kuonekana kwenye rada. Kwa hiyo walitumia hizo, na awamu hii tena wameenda wametumia ndege hizo hizo kwenda kupiga pale. Hey, Irani hatumii ndege, ni makombora yanafuata huko huko. Umeona, ni makombora haya ya Fatah tu yanafuata huko huko na kwenda kupiga. Na kipindi cha mwaka jana mwezi wa 6, kama mnakumbuka vizuri, babu yenu Donald Trump, babu huyu alitangaza akasema kuwa tumeharibu kabisa uwezo wa Irani wa kutengeneza mabomu ya nyuklia, labda wakiamua kutengeneza itawachukua miaka 10.
Huo ulikuwa mwezi wa 6 2025. Mwezi wa kwanza Donald Trump anakuja kutuambia Irani wame resume utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia. Mbona sasa ulitudanganya mwanzo, ulituambia itawachukua miaka 10. Imekuwaje miaka 10 imekuwa miezi 5? Yaani kivipi yani? Unaona? Sasa jaribu kuimagine uwezo wa Iran. Na ni sio mara moja wala mara mbili. Donald Trump pamoja na mwenzake huyu waziri mkuu wa Israeli Netanyahu wamekuwa wakiudanganya ulimwengu kuwa Irani wameimaliza kabisa na haina uwezo, haiwezi kusimama tena. Kadri wanavyosema hivyo ndio makombora tunaona ya uwezo wa ajabu. Ndio ninarudi, kumbe wa kweli hapa ni Waajemi, kwa sababu Waajemi wao walichokiongea walisema kuwa makombora ambayo tumekuwa tukiyatumia ni old version, ni makombora tuliyoyatengeneza 2012 na 2013, lakini bado makombora ambayo tumeanza kuyatengeneza 2020 haya hatujayatoa bado, ambayo ni ile tunaita cutting edge technology, ni teknolojia, yana teknolojia ya hali ya juu sana, teknolojia ya kisasa. Haya ni mambo ambayo Marekani, amini Iran walikuwa wanaongea, lakini Marekani kila wakipiga kidogo tu hivi wanasema Irani tumeimaliza. Mnakumbuka kauli ya Trump, alisema tumeumaliza uwezo wa Irani kwa 92%. Kwa maana yake ni 8% tu. Hapana, ni kwa sababu Irani hawakuonyesha kila kitu. Umeona, Irani hawakuonyesha, na kile walichokionyesha kilikuwa unaambiwa ni 2%, 98% siri yao wameificha. Ndio maana kwa hiyo ndio maana unaona sasa Israeli yeye alichodili sana ni kuua viongozi wa Irani, na hii nilikuambia hapa, viongozi wa Irani wanauawa kwa sababu ya imani yao, kuwa kiongozi hatakiwi kujificha wakati anapigania watu wengine. Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa wanauliwa, lakini wangekuwa wanajificha wasingeua kiongozi hata mmoja. Mimi nakwambia, kama wameshindwa kujua makombora yako wapi, wameshindwa kujua viwanda vya kutengeneza haya makombora viko wapi, unafikiri wange nini? Wangeua kiongozi hata mmoja? Kwa hiyo ndivyo hivyo, ndugu zanguni, Irani anaendelea kuonyesha maajabu yake ambayo ulimwengu sasa unafika mahali unalalamika kuwa Irani aliudanganya ulimwengu kuwa ana makombora yanayoenda kilomita 2000, kumbe yanaenda zaidi ya hapo. Ni baada ya kushambulia kisiwa cha Diego Garcia ambacho kiko kilomita 4000 kutokea Irani mpaka hapo kilipo. Hii ina maana kwamba Ulaya inapigika vizuri sana na makombora midude hii ya Iran inaipiga Ulaya vizuri sana. Asanteni sana.